Zakayo tumpongeze sana. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, umekuwa unafanya kazi nzuri. Mimi nimekufahamu muda mrefu ukimsaidia kwa karibu sana Rita kwenye Bongo Star Search. Naona umekuja na kitu kizuri na sisi tukupongeze, lakini wito wetu kama Baraza la Sanaa la Taifa, hizi brand names BRELA wapo waweze kuhakikisha kwamba ziko protected, lakini pia COSOTA, Copyright Society of Tanzania wapo ziwe protected, lakini yote haya ni kwa ajili ya kupeana moyo kwamba we are all in this world and we are trying our best to make a difference. So whoever anafanya kitu fulani ni muhimu kupongezana, na hii yote ndiyo itakayosababisha kwamba sisi wote tuone kwamba tuko duniani, tuko Tanzania na hatukuzaliwa Tanzania kwa bahati mbaya. We are here to encourage each other. Having said so, thank you so much you guys and have a good one.
Mimi naitwa Zakayo Shushu, ni Creative Director wa Best Brand Africa. Najisikia vizuri sana kuweza kuona kitu kimekuwa kikubwa namna hii na mapokeo pia yamekuwa makubwa sana. Makampuni mbalimbali ambayo yamefanya vizuri ndani ya nchi ya Afrika, lakini pia yamekuwa yamefanya vizuri kimataifa, yameweza kufika na kutunukiwa tuzo ya heshima ya kuwa kinara sokoni katika masoko ya kibiashara. Kwa hiyo kwangu hiyo imekuwa ni faraja, lakini pia imekuwa ni jambo kubwa na lenye heshima na hadhi kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa mara ya kwanza kufanyika ku recognize brand ambazo zinafanya vizuri. Kwa mwakani tumejipanga vizuri zaidi kwa sababu kimsingi hiki kitu ni kitu ambacho kimelenga Afrika, bara zima la Afrika. Tumeanza kwanza kwa kurecognize nyumbani Tanzania, lakini tunapokwenda tunaenda kurecognize Afrika nzima. Kwa hiyo mwakani watu wajiandae kucompete na kushindana na brand kubwa zinazofanya vizuri katika masoko ya kimataifa, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, kusini mwa Afrika na Afrika kwa ujumla. Kwa sababu kwanza sisi huwa tuna, kabla tujafanya kitu chochote, tuna make sure kwamba tunashirikisha zile taasisi zote ambazo zipo kwa ajili, ziko chini au zinasimamia brands mbalimbali, kwa maana ya kwamba zinasimamia sekta tofauti tofauti. Sababu kila brand ipo kwenye sekta fulani. Kama ni kwa mfano sekta ya sanaa, basi wapo katika chini ya BASATA. Ndio. Kama ni brand ya michezo, wapo kwenye chini ya bodi ya michezo. Kama ni ya afya, ipo kwenye wizara. Kwa hiyo tunashirikisha wadau wetu wote, kwa sababu tunajua brand ni biashara, lazima tufuate utaratibu ambao utaweza kuwafanya hata viongozi pia waone hili jambo lina heshima na hadhi yake. Na ndio maana mara zote tunapokuwa tunaandaa kitu chetu, basi serikali huwa inatuunga mkono, wadau binafsi wanatuunga mkono, lakini na watu mbalimbali wanatuunga mkono na kushirikiana pamoja nasi, kwa sababu tunafanya kitu kizuri na kikubwa sana.
Okay, kwa kumalizia tu, unaona nini mbele kikubwa hususani kwa hichi unachokifanya mpaka hapa, unaona nini mbele?
Yes. Kikubwa ambacho nakiona, naiona thamani, kwa sababu tunawafundisha watu kwamba lazima wajue brand ni zaidi ya kampuni. Unaweza ukawa na kampuni au unakawa na kampuni nyingi, lakini usiwe na brand hata moja katika kampuni zako. Au wewe mwenyewe binafsi unaweza ukawa unafanya huduma nzuri au unatoa service nzuri au unauza bidhaa nzuri, lakini katika vyote unavyofanya kusiwe na brand hata moja. Kwa hiyo tunawafundisha watu kwamba you have to know how to make what you are doing to be a brand.